Habari gani mwana KOTV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na tano notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOTV. Tunatoa updates ya kile ambacho kinaendelea katika kesi ya uhaini ya Tundu Antipas Lissu. Hilda Newton anatupitisha barabara kabisa kwa kile ambacho kinaendelea katika kesi ya uhaini ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu, pati namba 9, na nukuu kile ambacho ameandika Hilda Newton, hashtag updates ya uhaini, kesi ya uhaini pati namba 9. Anaendelea Mheshimiwa Lissu. Sasa hoja ni je, yanayozungumzwa kwenye vifungu yanayozungumzia confess pekee yake? Anauliza hapo, lakini S 263 3 of CPA inasema you may say anything that relevant to charge against you and you will be written and may be said in the evidence at you tried. Sasa kwenye kifungu hiki kuna admission yoyote? Kesi ya Dodoli Kafupi, mahakama ya kabidhi haikuruhusiwa kufanya maamuzi ya maswali ya kisheria 266 6. Anasoma hapa kifungu hiki, anaanza kueleza hapa kwamba hakimu alipaswa kuandika maelezo ya Lissu kama ilivyo na sheria imeandika kabisa kuwa anapaswa kumlazimisha aandike maelezo hayo, ila mahakama ya kabidhi ilizuia maelezo hayo kuandikwa. Kwa hiyo waheshimiwa majaji, hayo maneno niliyotaka kusema yalikuwa ushahidi wangu unapaswa kutumika kwenye mahakama hii. Wakili Katunga anasema bila kusomewa hayo maelezo Lissu kaathirika vipi? Lissu anajibu kwa maelezo yangu ambayo ni ushahidi inachukuliwa hii ilikuwa kinyume na sheria na kinyume na haki. Anaendelea hapa anasema, twende kwenye mashahidi wangu, mtakumbuka mashahidi aliyowataja walikuwa ni rais, waziri mkuu, makamu wa rais. Akisema shahidi yangu Yesu, basi atasema nipe anwani yake. Hiyo ndiyo GCT ya 264 ya CPA. Sio kupewa staki kuandika. Presidential Affairs Act isomewe, imesemwa jana na imerudishwa leo. Hii mahakama hii imeambiwa kuwa hawa wana kinga za kupewa summons za mahakama kuja kuitoa ushahidi mahakamani. Amesomewa kifungu cha 10 jana, kilitajwa cha 9 leo wamerekebisha. Anasoma kifungu cha 10 cha Presidential Affairs Act. Kwa hiyo rais hawezi kupelekwa summons ya mahakama kwa maneno hayo niliyosema. Sheria inasema unatakiwa umuone katibu mkuu kiongozi au kiongozi wa rais au katibu mkuu baada ya kuombwa na mahakama kuomba msaada wa save rais huyo, katibu wa rais au katibu mkuu kiongozi watatoa utaratibu. Sasa hayo ndiyo yanayotoa zuio au wanasoma sheria kwa namna gani? Anauliza hapo Tundu Antipas Lissu. Walisema kifungu hicho kinawaruhusu waziri mkuu au makamu wa rais. Sasa katika kifungu hiki wapi wamesema haya aliyowataja Mrema leo? Sasa mheshimiwa jaji, kuna kitu hakusema na naomba nikiseme na mimi section namba 9 ya sheria hiyo ya sasa Presidential Affairs Act kinachosemwa immunity of arrest and kumlazimisha aje mahakamani. Sasa mimi nimeomba rais akamatwe? Anauliza Tundu Antipas Lissu. Hakuna aliyeomba. Kifungu cha 9 kinasema kama yupo mtu anahitaji rais awe shahidi mahakamani, atanotisiwa rais kuhusu nia ya mtu huyo. The court is required to notify the presidential. Ana kinga ya kuto kushtakiwa na tu na sio kinga ya kuja kutoa ushahidi. Mahakama inapaswa kumpeleka katibu mkuu kiongozi au katibu wa rais, na hao wanapaswa kuisaidia mahakama kumfikisha rais, sio kwa mujibu wa sheria kuwa jambo hilo alimekatazwa. Sio kweli, anasema hapa Tundu Lissu. Hiyo hoja ni ya bure.
Naomba sasa nijielekeze kwenye kusoma haya maamuzi walionipa ili tuweze kurudi kesho nije kujibu kuhusu hayo. Jaji anasema Katunga, au unasemaje? Katunga anajibu hapa. Katunga anasema kuwa mimi sina shida, akasome tuone kesho, tukutane kesho. Majaji wanateta hapa kidogo, wanaandika wakiwa wameinama chini. Tusubiri maelezo kutoka, kuna dalili tutakutana kesho hapa. Jaji anasema kutokana na hakuna pingamizi lolote, tunaahirisha shauri hili saa 3 asubuhi kesho. Tutakuja kusikiliza umaliziaji wa shauri limeahirishwa hadi kesho asubuhi saa 3. Mwisho wa kunukuu hichi ambacho ameandika Hilda Newton katika mtandao wa Twitter, na ndio mwisho wa kesi ya uhaini ya Tundu Antipas Lissu. Asante kwa kuwa pamoja nami tangu mwanzo sehemu ya kwanza mpaka hii sehemu ya tisa katika mwendelezo wa kesi ya uhaini ya Tundu Antipas Lissu. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification, lakini pia unaweza ukashusha maoni yako katika sehemu ya kuandika maoni hapo, nione una mtazamo gani kwa hichi ambacho ameandika Hilda Newton katika mtandao wa Twitter. Pasina kupoteza muda na ingia katika eneo la maoni hapa. Wa kwanza hapa katika eneo la kuandika maoni anaitwa Mbishi, anasema thanks special to you faceless journalist Hilda Newton. Lakini Sultan Shaban anasema winga Teresa Tundu Antipas Lissu. Lakini Brugaman anasema ni kinga ya kushtakiwa, sio kinga ya kutoa ushahidi, tutajua mengi. Gomano anasema hii pati ya tisa namba ruhusu hii printi niweke utani kwangu, kila mgeni atakayekuja kunitembelea aisome. Lakini ya Mungu Menga anasema Lissu akiamka akimtaka neno sheria anamaanisha sana, akatunga yeye anadhani sheria ni busara. Lakini mtumishi anasema Kisutu Lissu alikuwa mpole sana, kumbe alishajua wapi atawakamata mahakama kuu. Akatunga akawa mpole kiasi kwamba anakumbuka Kiswaga. Lakini Tanzania anasema kwani niulize hawa mawakili wa jamhuri yao walisomea wapi? Lakini Taifa Huru anasema kama namuona Katunga akijijutia kuingia kwenye hii kesi. Lakini Gen Z TZ anasema Hilda Newton yule aliyeenda kutoa kopi akarudi maana ni muda hatujapata mrejesho. Tafadhali hizo nyaraka hazikuja, zikija washike wao kwanza, wasije kuwa wamezipaka sumu bure. Lakini Emmanuel Urusa anasema Tundu Antipas Lissu have my heartily standing ovation for 30 minutes. #NoReformNoElection. Lakini Sungura anasema Mungu akubariki sana dada Hilda Newton, together we are strong. Lakini Baraka Fundo anasema mawakili wa serikali walijaribu kuwaigiza, lakini makamu wa rais na waziri mkuu kwenye hiyo Presidential Act wakaja wakati hawajatajwa kabisa. Lakini Loa Babu anasema Katunga anasemaje? Katunga anasema kuwa mimi sina shida, akasome tukutane kesho. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo yametoka katika chapisho la Hilda Newton. Jina langu ni Diwa KTV. Asante kwa kupamoja nami katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.